Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika mambo ambayo kwamba yatakikana kwa mwenye kuswali, na haya wengi hatuna hamu nayo, na ni kosa katika makosa ya nidhamu ya swala, ni kuswali ila sitratin wadunuwi minha. Haitakiwi mwenye kuswali awe mbali na kitu ambacho kwamba kitakuwa ni kikingawizi baina yake yeye na kile kitu zaidi ya dhiraa 3.5. Yani baina yako wewe, mbele yako kuwe kuna kitu. Usiswali mahala kumenyoka moja kwa moja zaidi ya dhiraa 3.5. Na uzuri, kila kitu kikiwa kirefu ni uzuri zaidi, na ikiwa hukupata kisipungue dhiraa, kile kitu kisiwe na upungufu wa dhiraa. Na ukikosa kabisa, angalau uweke kitu ndani, funguo mbele, au upige mstari kuonesha kwamba hii sehemu hii imekuwa reserved kwa ajili yangu mimi kuswali. Ile sehemu yataka iheshimiwe. Lakini bora zaidi, wataka kuswali sunna, angalia mtu amekaa mbele yako, uswali nyuma yake. Na sisi tuna tabia, mtu pengine akiswali nyuma yako, mbona uniswalia mimi? Hata kama umelala usiogope, hakuna swala ya hai iliyoko, swala ya janaiza. Na swala ya janaiza kila mmoja ataitaka. Wengine mtu amelala akiinuka kama mtu yaswali nyuma yake huwa mkali, wewe uniswalia mimi niko hai. Hawezi kuswalia wewe ukiwa hai, na ukifa utatamani aje akuswalie. Kwa hiyo usibabaike ukimwona wewe umelala mtu amekuja akaswali, muache tu, hakuswali wewe, amekufanya wewe ni sitra, amefanya kama wewe ndiye ngome baina yako wewe na sehemu ya mbele. Na misikiti mingine mashallah, Mungu awazidishie, wameweka hizi sitra, wametengeza vibao. Hasa Omani mashallah utakuta sana haya sitra baina yako wewe na yeye. Kukiwa kuna sitra, mathalan mimi nimeweka hii stand hapa mbele yangu, mimi naswali hapa hapa katikati, hafai mtu kupita, na mimi ninayeswali nimepewa nafasi kama ya hukumu ya yule anayepita mbele, ni hukumu ya aswaili, mtu amekuvamia. Mtu akikuvamia yatakiwa wewe kisharia umetumie panga, waruhusiwa akhafu fal akhaf, mpaka haiwezekani mlepulie mbali bomu, sawa, si hata kukuibia mali yako umeruhusiwa. Sasa na huyu anayepita, wewe ukiwa waswali waweza kumnyoshea mkono, lakini kama nilivyozungumza, ikiwa wewe waswali kuna na kitu mbele yako, ataka kupita haoni, hasikii, waweza kumzuilia, hasikii hata kumsukuma, hasikii hata mtie kitwa, sasa asikie. Lakini ikiwa wewe hukuweka kile, huwa wewe umejitupia ile haki. Hatumwambii huyu astahiki kupita, lakini wewe umeiondosha ile haqu ad-daf'i bil akhafi fal akhaf. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau angejua yule ambaye kwamba ata dhambi, lau tungejua zile dhambi za kumpita mtu anayeswali mbele umpite mbele yake, basi ingekuwa twajua zile dhambi zake zilivyokuwa kubwa, ni bora wewe usimame 40. Sasa hii 40 Mtume hakuelezea ni siku, ni masaa, ni miaka, na wanazuoni wengi wasema usimame miaka 40. Yaani wewe miaka 40 wasubiri amalize kuswali ni bora kuliko kumpita anayeswali. Na ndio kaona na sisi kwamba watu wamekuwa Aya hii waipenda sana, fa idha qudiyati salatu fantashiru, bas paka hapa, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, bas waipenda aya hii ni tu, ilo baada yake si yetu hiyo, tukaweka kule mwisho ili angalau wale wenye haraka, haya pitani kwa kule, msiwapite mbele. Lakini huta sijui weke nidhamu gani watu watungane, musiswali milangoni ili musipitwe. Watu bado milangoni ndio wapenda zaidi, watu wapenda milangoni kushinda hata kibulani. Kama kuna hadithi, anayeswali mlangoni hupata thawabu nyingi, anayeswali safu ya kwanza hupata thawabu nyingi. Kuna watu wapenda raha yao waswali milangoni, na mlangoni ndo kuwekwa zetu za kufutia miguu, harufu yote pengine wao wakisujudu wakisikia ile harufu ya miguu huona raha. Sijui kwa nini hukimbilia milangoni. Musisimame milangoni kuswali, musisimame, hawasikii. Sasa yote haya ni kukimbilia haya madhambi aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kiwa ataka kuswali aangalie sehemu ambayo mbele yake kuna kitu, au pembeni mwako ni uambate ukuta, jua mtu hapa hatopita. Lakini usiswali tu sehemu hivi moja kwa moja. Hata tukua kiti weka mbele ikiwa hakuna kitu. Maanake ilikuwa ni misikiti iweke vijibao, vitengeze hivi visaidie watu, lakini misikiti haikuweka. Wewe chukua kiti weka, swalia. Na hana haki wewe ukikiweka mtu kuja kukiondosha kile kiti, kwa sababu ni sitra yako wewe. Ile kiwa kile kiti ni haki yake yeye, lakini kiwa kiti ni haki ya msikiti, akishakuweka ameshaifunga ile sehemu, haifai kuondoshwa. Hata kama mwenye msikiti hawafai kuja kukiondosha. Sasa ima we usikubali, wajua wajipunguzia thawabu. Mtume swalla sallam ilikuwa hakubali asiswali mmoja wenu ila mbele yake kuwe kuna sitra mbele yake. Yani sitra ni kile kitu ambacho kwamba kama tulivyosema, kila kikiwa kirefu ni bora, lakini ikiwa hukupata angalau kisipungue urefu wa dhiraa ukiweke. Hata kama ni jangwani, tafuta kipande, ni mti, ni bakora, iweke mbele yako, ndiyo uswali. Hii ndivyo itakiwavyo, hivi ndivyo yatakiwa ipelekwe swala, na misikiti yatakiwa iwekwe namna hii ielimishe watu. Lakini ikiwa sasa pengine unaisimamia maarifa na nidhamu za mimi niliwahi kuzungumza hapa kwamba kuwekwe kibao cha kuonesha wale wanaochelewa jamaa ya pili, ili watu wakiingia wasiswali mmoja mmoja. Utakuta msikiti huu wetu kila anayekuja baada ya salamu, kila mmoja huyu swali mashariki, huyu swali magharibi, kama amegombana na wote swali ya dhuhuri. Kwa nini kungekuwa na kibao kimetengezwa? Nimesema mpaka nimechoka, kiwekwe hichi. Hii ni faida nidhamu ya swala, kumkumbusha mtu, hii ni jamaa baada ya jamaa ya kwanza, hii ni jamaa ya pili. Kiwekwe kibao kuonesha wataka kuswali swala ya safari ni upande hunu. Kimaliza swala tu kile kibao huwekwa, atakaye kwenda kuswali swala ya safari ni upande hunu. Ni nidhamu mzuri sana, yaleta mtu akiingia akajua wanaochelewa mahala pa kuswali swala yao ya kuchelewa jamaa ya pili ni mahala fulani. Lakini maneno mengine utayasema yatapotea tu njiani, hayana umuhimu, lakini ndio nidhamu ile mpangilio itakiwao wa swala. Kwa hiyo usikubali kuswali mahala hakuna sitara mbele yako, yani kizuizi. Umeingia msikitini hapa watu hawajajaa, angalia kitu weka mbele yako, uoneshe hii sehemu, na baina yako wewe na baina ya kile kitu isipungue dhiraa 3.5 wala isizidi. Sio wewe uswali hapo ukuta uko huku, kurubia wewe ukuta, utangoja ukuta ukurubie wewe, kurubia. Na ndio kaona hizi swafu hazizidi dhiraa 3.5. Hakuna swafu ya swala zaidi ya dhiraa 3.5, ndio itakiwavo uwe karibu na ule ambaye waswali nyuma yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.